Njoro wanalalamikia ongezeko la majitaka na uchafu katika eneo hilo. Wanahofia mkurupuko wa magonjwa ambayo ni tishio kwa afya zao. Kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha kote nchini, uchafu umeishia kuzagaa katika maeneo hayo na sasa serikali ya kaunti hiyo inaombwa kuingilia kati na kusafisha.
Tuko na matatizo ya hii maji sana sana sana. Kama leo watoto yangu wachaenda shule, maana mvua ililala ikinyesha, asubuhi kuamuka hakuna mahali mtoto ataweza kufukia aende shule. Sasa tukaulizana na kweli, kwa maana tunaamkanga usiku kuenda kuchagua wajumbe. Kweli wachaona hii matatizo tuko naye, wakuje tu watusaidie, watuondolee hii maji. Sisi tunakonjeka malaria, hata neti ya kujikinga hakuna, eh? Ugonjwa naye inatufinyilia, eh? Sasa tunashindwa kweli, hawa tunachaguanga wanakuanga wapi? Au tunawachaguanga wakimaliza kuingia huko kwa bunge wakasema sasa sita yao imeisha.
Kuna watoto ambao tayari hata kuna mwingine nilitoa kwa maji hapa, kuna wakati alikuwa ameanguka, na tumejaribu sisi kama wakaaji kupitia kwa kansela watujaribu waweze kutusaidia, na kansela mwenyewe ameweza kufika hapa na akaahidi ya kuwa atatekeleza, atachukua hatua, lakini hatujaona hiyo hatua kwa sababu imekaa muda mrefu sana. Na sisi kama wakaaji wa hapa tuko na watoto ambao wanaenda shule, imekuwa ni shida sana, watoto hawawezi kupita waende shule.
Ile zawadi kubwa unaweza patia Wananjoro na wakazi wa kijiji hiki ni kuwaondolea hii maji. Hii maji haihitaji kazi kubwa, inahitaji utume wataalamu wako wakuje watengeneze drainage. Hii maji ichanganyike na ile ya Konza, ichanganyike na ile ya Posta, iende mpaka Ndarugu.
Tuangazie masuala ya kisiasa.